Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanangu, mbona mazito haya?
Wa moto
Wema Sepetu mbona kama kapani?
sana. Kapaniki kwa sababu ana haki ya kupaniki. Ana haki ya kupaniki.
Watu sema wana maneno sana.
Si unajua ndo zile, yani unajua katika maisha bana kusaidiwa sio poa. Ni vizuri, lakini pia sasa kusaidiwa na ikasababisha pia thamani yako, ukawa ni mtu wa kufedheshwa, ukawa ni mtu wa ajabu, unaongelewa vibaya, eh?
Kweli.
Kwa sababu kwa mfano ukichangiwa kitu halafu kafanikiwa kile kitu kapatikana, kwa mfano kama Wema Sepetu hivyo wamchangie gari, akija kuonekana ile gari kabeba hata mwanaume, watu wanakisi wanafanya nini, utasikia tu kwa gari letu sio kuchangia, ndio umeshaitumia umeshamkuligeuza kuwa ndo nyumba ya kufanyia mambo yako ya kipumbavu, eh? Sasa unajua kuchangiwa ni vizuri, lakini pia ni kufedheshana tu.
Alafu mtu mmoja aliwahi kusema hivyo, nadhani ni Gigy Money.
Okay. Yeah.
Aliwahi kusema hivyo kwamba bwana, yani Wema Sepetu hapo akikubali kuchangiwa itakuwa ni fimbo yake ya kusema kila siku.
Ya siku zote.
Sasa bwana, kuna video hapa wana Wema Sepetu kaweza kuiposti, hebu tuiangalie hapo.
Yeah, man. Yeah, man.
So hiyo video bwana, kama ambavyo tumetoka kuiona, yuko na manunu wake, mbwa wake anayempenda.
Sawa.
Amekuja na kusema kwamba happy Valentine, alafu akaweka malavulavu akasema from my chimama and I. Baada ya kusema hivyo bwana, shabiki mmoja hivi akajitokeza kwanza, wako wengi lakini huyu hapa ni wa kwanza ambaye anasema kwamba gari ya kuazima alafu mbwa wako namuweka mbele. Hizi si dharau sasa.
Okay. Gari ya kuazima halafu unamweka siti ya mbele.
Alafu mbwa wako namweka mbele.
Hizi ni dharau. Jamani. Kwa maana yake nyie mnajuaje kama ameazima? Nyie mnajuaje kama ameazima? Je, kama amenunua au ana gari? Kwa sababu huwezi kujua maisha ya Wema kiundani zaidi. Unakuta hata mchuma wake mwenyewe ana chopa la kutosha. Alafu unakuwa unahisi ameazima, kumbe ana gari lake mwenyewe, maisha yanaenda kama kawaida. Acheni kuchukiana poa. Usimdharau mtu ambaye humjui kiundani zaidi. Wema tunamfahamu tu kama ni mwigizaji, Wema tunamfahamu kama si mtu mkubwa, mtu mwenye vitu vyake. Kwa hiyo vitu vingine hawezi kuvijua kwa 100%
Ya, kama huyu hapa hivi anasemaje? Kwamba na ndio maana jamani watu hawaendelei, wanapenda sana mtu aweke kila kitu anachomiliki mitandaoni. Kuna muda mtu anataka kuishi maisha yake private.
Kabisa.
Unaona? Lakini sasa hakukomea hapo. Kuna shabiki mmoja hivi anajiita Gypsum Gang.
Okay.
Amekuja na kusema kwamba tulikuchangia ili ubebe mbwa wako. Tulikuchangia ili umbebe huyo mbwa wako.
Hiyo gari ambayo
Wema Sepetu hii comment imemuuzi sana.
kweli.
Akaona hapana, siwezi kunyamaza.
Acha nikujibu.
Akasema Wema Sepetu akaja akamjibu Gypsum Gang akamwambia, nilikutuma unichangie mbwa wewe.
Ni kwamba niliomba. Kwa sababu kwa sababu yeye Wema Sepetu kwenye peji yake hajawahi kusema kwamba mnichangie.
Mbwa wewe, nilikutuma unichangie. Hajawahi kuomba.
Kwa kwenye yani aliyejitokeza kusema kwamba si nini tumfurahishe dada wa taifa, nani? Mtoto wetu wa mwisho wa taifa alikuwa ni Director Johan, lakini Wema kama Wema hakusema chochote. Kwa hiyo inaonekana hawa ni haters tu ambao wanakuja kuandika vitu na kuongea vitu vya ajabu, wakati mhusika mwenyewe hakuomba kile kitu, mhusika mwenyewe hajasema chochote kuhusiana na kuchangiwa wala nini, ila tu watu wachache tu wanakuja wanataka kumharibia mtoto wa watu.
Chukiwa sana. Sema nilikutuma unichangie.
Nilikutuma.
Nilikuomba unichangie.
Niliomba mimi je mnichangie hela.
Mbwa wewe.
Kweli hakuomba, Wema Sepetu yuko sahihi, na zile pesa hata kama zimeshaliwa mtamlaumu Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu hakutoa namba yake, na namba zilizotoka zilikuwa ni za majina yalikuwepo ni ya CJ Johanna sina nani vitu kama vile, lakini Wema Sepetu hakuona namba yake. Kwa hiyo yeye anasema kwamba sikuambia mnichangie, sikulia nikasema mnichangie, hapana. Kendi wa kutulia
Anasema kwamba Wema Sepetu umejua kumkomesha hoho. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu kaa jamani, nilisema ukikubali mchango ni dharau sana, watu watakudharau mno best yangu.
kabisa. Mchango ndo hivyo. Sio kwamba kusaidiwa ni vibaya, lakini sasa kwa sababu wanaokusaidia sio kwamba watu wana roho hiyo.
Sio vibaya. Kuna baadhi ya watu
Kwa mfano umekusaidia watu 2000, kwenye 2000 wale Kwenye 2000 kuna watu 400 ambao wana roho kipumbavu, yani watakuwa wanakosoa. Gari letu hili tumnunulia sisi hilo gari hilo. Hilo sio cheki napita hilo. Alafu hiyo gari endesha vizuri wewe tulikuchangia. Wanakuwepo watu wa hivyo yani. Hiyo gari si ndio tumnunulia huyu jamaa huyu. Kwa hiyo wanakuwa nakusemea kitu ambacho kuchangia. Lakini watu wengine ambao kwa sababu ni kama vile tu sadaka. Umetoa sadaka kanisani, msikitini, umetoa shilingi 5,000, 10,000 nini fresh. Ni sawa tu yani umesaidia kitu fulani. Usikumbuke. Wewe unasaidia mtu afanza kumsema inakuwa sio shikaji.
Kwa sababu kwamba toa risiti uliochangia tukurejeshee pesa yako.
Okay.
Umeingia sasa kwamba Wema kwamba usipakize mbwa kwenye gari wetu, tulikuchangia usijisaulishe. Yani umumu bado
Bado hapo wanakuja. Kwa hiyo next year ameshanunua na gari yani. Kwa sababu hatujapewa updates yote kwamba umefikia wapi michango, hatujui umefikia sehemu gani. Hatari.
Sasa kwamba wewe Gypsum Gang, nani aliyekwambia umchokoze dada Wema? Ona sasa hadi umempandisha pressure, ngoja alie sasa ndo utajua hasira za wabongo.
Kama kanaliaga tu, hapo kanakuja kana post.
Unajua sometimes inakwaza.
Nimechoka, nimechoka mimi jamani. Ni Watanzania ndio utajua. Ana trend hiyo sasa hivi.
Umeingia saa kwamba Wema, acha kujibu comment za wabongo, unajishushia thamani. Zingine zinakera
Kwa hiyo ni nani? Yeye ni sasa hivi ni mbongo. Atafanyaje? Ni kujibu tu. Hamna namna, ni kujibu.
kwamba huyu ndio nchi niliyozaliwa.
Kwa inabidi tu hivyo hivyo tu niendane nao tu na watu, kwa sababu nikisema kama nilete ujuaji pia mimi inakuwa hai sound.
Kwa saa kwamba Wema Sepetu, wenzako anaposti watoto, wewe unaposti mbwa, kazi ipo.
Kwani mbaya? Hizo ndo aga zinauma sasa, hizo ndio zinamlizaga dada yetu. Kwani nini kibaya jamani? Mwachie na maisha yake, kila mtu ana maisha yake. Wakati wa Mungu ukifika atapata na yeye mtoto, sio kumsemea hivyo kila siku mtoto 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 jamani.
Kwa saa kwamba Gypsum, nimetoka kuangalia profile yako na kuta unafanana sana na mwanaume fulani hivi ambaye hajakamilika. So comment yako haijani surprise. Anasema naona wewe utakuwa mchawi mbeleni.
Wewe si mshikaji kabisa huyo. Kama mbeleni tunakuona katika uwanga, uchawi na uwanga.
Kwa saa kwamba Mungu akusamehe sana ise, riziki mafungu saba, ni vyema kufunga mdomo kwenye kazi ya Mungu.
Sawa?
Ngia saa kwamba Gypsum, mbwa wewe, mjinga mkubwa wewe, hata aibu huna. Kwa saa kwamba ujue kama Manunu ni last born wa Tanzania Sweetheart. Hujui, uliza kwanza.
Kwambie.
Kwambie. Hapa mwingine akaja akasema kwamba nakuona wewe umemposti mwanao. Mwanao. Huyu mwingine sasa kwamba da, nimecheka kwa sauti kuu jamani. Kwa sababu kwamba kumbe Manunu, kumbe umenunua gari Wema Sepetu. Kumbe umenunua gari. Kwa sababu kwamba kama Manunu ila kamekuwa jamani, bora hata hawa.
Una comment si maneno mazuri ya kumfariji Wema.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.